Mambo yanaanza hapa. Binti mdogo huyu anaitwa Kate anafanya usafi kwa dada yake. Shemeji yake huyu anakuja anamkumbatia binti. Kate anashangaa ni nini hiki, anampiga kibao. Jamaa anasema unanipiga mimi? Nitamwambia dada yako uniheshimu. Kate anasema heshima ungeianza wewe na sio mimi. Jamaa akasema nitamwambia dada yako unanifanyia mambo ya kijinga, maana naona hutaki kunisikiliza. Kate anasema hayo yote hayana maana, tutaona mimi na wewe nani anasikilizwa. Jamaa huyo hapa dukani kwa girlfriend wake huyu anawahi kutoa malalamiko kabla ya Kate hajayafikisha ya kwake. Jamaa anamwambia Oma huyu kwamba Kate anaheshimu, haiwezekani ananiletea mitego mimi shemeji yake. Oma ambaye ni dada wa Kate hakutaka kuamini ile, akasema mdogo wake ni mdogo mno, hawezi kufanya hayo mambo. Basi bana, simu ikapigwa kwa huyu Kate afike pale dukani haraka. Kate alijitetea kwamba yeye ndo alinishika wakati nafanya usafi. Basi Oma aliamua kusimama upande wa mdogo wake. Pale pale jamaa akaambiwa atoe ufunguo wa nyumba atafute njia zake, hatakiwi tena kwenye familia ya Oma. Jamaa anasema huyu mdogo wako ndo chanzo cha mahusiano yako kuvunjika, hutakaa na mwanaume wewe. Wakasema nenda bwana wewe, acha maelezo. Huku familia ya Mr. Jonathan huyu kuna malumbano. Baba huyu Mr. Jonathan anabishana na mtoto wake mkubwa huyu wa kiume ambaye anaitwa Jude kuhusu ndoa. Jamaa Jude huyu hataki hizi habari, lakini mzee anasema nakupa miezi 6, kama hujaoa basi utajua ni nani amekuzaa. Dada yake huyu Cindy anaitwa alijaribu kumtuliza mwamba Jude kwamba baba anachongea ni cha kweli, wewe ni mkubwa na unatakiwa kupata watoto. Jude anasema sitaoa, nasema hao watoto nitatafuta mwanamke anizalie tu. I say Jude huyu sasa yupo moto na msimamo, lakini dada yake huyu Cindy alimpoza pale kama wanaelewana sasa, na pale wakakubaliana Jude ampeleke Cindy shopping kidogo. Wapo njiani, jamaa yupo busy kwenye simu. Cindy anauliza unachati na nani? Jude anasema na chati na max zangu wote wamerespond, nataka nimpeleke dina mmoja wapo. Cindy aliona kaka yake sasa ameanza kuja kwenye mfumo. Kama bahati hivi, hilo duka aliloingia ndilo hilo sasa la bidada huyu Oma ambaye ametoka kuzinguana na mpenzi wake yule Bisho. Jude anaingia hapa, anakutana na Oma pamoja na mdogo wake Kate. Pale pale anavurugwa, anaona hapa ndo penyewe sasa. Lile jambo walilopiga kelele nyumbani bila shaka nimelimaliza. Bibi Oma anauliza tu nikupe juisi au maji. Pale mambo yalikuwa ni moto mno. Mchakato ulikuwa mrefu sana, lakini pale muda wote Jude hatoi macho kwa bibi Oma mpaka dadake anamwambia kaka, basi sasa umemwangalia sana huyu binti. Baada ya shopping wanarudi. Jude anasifia tu kuhusu bibi Oma, anasema yule naona sasa ndo mwanamke anayetufaa sasa, lakini sijachukua hata namba, nitampataje tena? Inakuwa noma. Sangapi Jude asirudi tena hapa dukani? Kila mtu anashangaa, baba kasahau nini tena jamani? Jamaa anasema nimesahau kujitambulisha, mimi naitwa Jude. Kila mtu anashangaa jina tu jamani. Jude anasema pia nataka nikualike tuende kwa ajili ya lunch. Bibi Oma kama anajivuta hivi. Kate akachukua mkoba akasema nenda hebu. Ah, noma bana. Kwenye mtoko sasa jamaa anakenua tu story nyingi na mtoto mzuri, haya ndo mambo sasa anayoyataka. Siku tena nyingine mambo yanazidi kunoga. Huyu hapa Oma anamwaga mdogo wake Kate kwamba ana appointment na Jude. Basi alifurahi sana. Huku Jude naye anamwaga dada yake kwamba nimeenda kukutana na Oma. Cindy alisisitiza uwe makini na ukumbuke sana kufanya maamuzi sahihi. Naona kila muda sasa unasema tu ndoa ndoa. Ndio hawa hapa wanarudishana na kuagana baada ya dinner date ya nguvu. Jamaa anaingia na dance kabisa, anasema huyu dada nimeoa sasa. He, kumbe mzee yupo hapa, jamaa alikuwa hajamuona. Baba anasema nataka kesho nikuone ofisini. Jamaa anakataa na kusema nina mambo yangu, naomba umchukue dada hapa ufanye naye kazi. Baba anasema siwezi kumpa kazi za kampuni dada yako, nataka wewe Jude. Duh, inakuwa noma pale. Mambo yanaenda kasi sana. Huyu hapa Jude dukani kwa Oma anasema nimeleta zawadi hapa kwa ajili yako na mdogo wako. Baada ya pale jamaa alikuwa na ombi na kwamba dada yake Cindy amewalika nyumbani yeye na mdogo wake Kate, kwani amewapenda sana na anatamani kuwa marafiki zaidi. Basi bibi Oma akasema limeisha, nitamwambia mdogo wangu Kate tutakuja. Ndio hawa hapa bana. Kate huyo hapo hapo amefika tu, amewekwa Cindy. Nataka tucheze game pamoja, mimi uniwezi wewe. Jude alifurahi sana kuona tayari kuna bondi nyingine hapo. Jude aliwaandalia chakula akapata chance ya kukaa pia na bibi Oma. Kila mtu akampa story mwenzake. Baada ya yote Jude anauliza unafikiri nini kuhusu mimi? Wakati Oma anaanza kujielezea, Kate huyo hapa anasema muda umeenda jamani, nataka tuondoke. Jude alikuwa hajamaliza jambo lake, ndio hao wanaondoka. Yote kwa yote, dada huyu Cindy pamoja na Jude hapo waliona huyu ni mwanamke, lazima tufanye namna abaki kwetu. Hawa huku nyumbani, mtu na dada yake Kate anamuuliza tu Jude anataka nini kwako? Oma anasema anataka kunioa na mimi nimekubali mbona? We, Kate aliwaka pale, umekubali vipi hilo swala? Mimi sitaki. Oma akasema anakutania bana, hajaniambia hivyo. Basi Kate akatulia, maana anamlinda dada yake huyu kweli. Huku ofisini Jude anaambiwa na msaidizi wake kwamba kuna msichana nje hapa anakusubiri. Jude akasema ingie tu. Kate anafika hapo anauliza tu, Una nia gani na dada yangu? He, Judy kashangaa sana. Kate, swali gani hili jamani? Kate anasema nipo serious, unataka kumuoa dada yangu? Basi mimi sitaki umuoe. Judy anasema una wasiwasi na mimi au utaona nitamuiba dada yako? Usijali Kate, tutaongea. I say, akaona binti yupo serious sana na dada yake. Pale Judy akajiuliza, Omando alimwambia kuwa nataka kumuoa? Basi maswali yamekuwa ni mengi sana. Itaendeleaje sehemu ya pili? Basi usisite kuungana nami.